BMG, pamoja daima.
Uongozi ni kujifunza, na najua kabisa na nyie mtashirikiana. Jambo kubwa ni kusaidiana, kushirikiana miongoni mwenu ili kuweza kutatua matatizo yaliyonayo. Chama chenu mwaka huu tuliwanyima fedha za kufanya sherehe ya uhuru wa vyombo vya habari, na hata sasa tumezuia fedha zile ambazo huwa tunatoa kwa ajili ya kuendesha ofisi karibu 2,010,000 kwa sababu hakuna retirement. Kwa hiyo mkienda kule, ukianza kazi mtafanya retirement, mtasimamia kazi zenu ili retirement hii ipatikane. Lakini hizi fedha za kuendesha kazi zipo, mkileta retirement tutakupeni hizo fedha. La mwisho ambalo nataka kusema ni kuwapongeza wanachama wa Press Club ya Mwanza kwa kazi nzuri mmefanya. Mmechukua juhudi kubwa sana leo kuhakikisha ndani ya shida na matatizo mengi mmeweza kufanya uchaguzi, na nina furaha sana kwenye moyo kwa sababu wengi wenu nawafahamu. Najua kabisa kwamba mtapiga hatua. Jambo moja tu nataka niwaambie, ili naomba mlizingatie sana. Mkurugenzi mkuu wa UTPC ni mwanachama wenu, na ofisi yake hata kilomita 1 haifiki. Msifanye makosa waliofanya wenzenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikukabidhi chama na mkutano wako ili umalize mwenyewe. Asante sana.
Asante sana ndugu wanachama ambao kwa leo mlikuwa wajumbe wa mkutano huu kwa kuweza kutuchagua. Asante sana viongozi wenzangu. Ndio changamoto za uongozi hizo, kwamba kuna wakati lazima mshindane, lazima wachache wapatikane. Lakini nichukue tu fursa hii kusema maneno machache sana kwamba kaka Kasani amezungumza kitu kikubwa sana hapa. Kasani namfahamu, na Kasani mimi ndio ambaye alinipokea. Nakumbuka wakati ule naomba kazi Mwanza Press Club, yeye ndo alikuwa final wa kuweza ku approve. Tulikuwa tuna ushindani hivyo hivyo. Kwa hiyo namfahamu zaidi, lakini kitu ambacho nasema kwa nafasi ya chama, amezungumza kitu cha mwisho hapa kwamba tusifanye makosa. Ni kweli tusifanye makosa, kwa sababu historia ya nyuma ya Mwanza Press Club ni historia nzuri na ni historia ambayo ilikuwa inatubeba, japokuwa miaka ya hapa karibuni tuliweza ku lose direction, na hatutaki kufukua makaburi. Sio kwamba wale walikuwa binadamu waliposhindiwa wao tusiwalaumu leo hii, kwa sababu na sisi we are a human being. Tujifunze kwamba waliangukia wapi na sisi tuamke hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye aliomba uongozi kwa kufikiria atakuja Mwanza Press Club kwa kuweza kunufaika, asahau hiyo kabisa. Nazungumza cha msingi kwamba tunakuja kuwatumikia wanachama. Tumejifunza kitu kikubwa sana hapa. Mimi naongea nilikuwa ni mwanachama wa Mwanza Press Club wakati ule nalipwa mshahara 250,000, lakini nilifanya kazi kwa target kwamba natakiwa nifike wapi. Na ndugu zangu wajumbe, naomba niseme kitu kimoja. Mimi mlionichagua leo, trust yangu bila Mwanza Press Club haikuwepo na isingekuwepo. Nimekulia Mwanza Press Club na kufahamika kwangu nje ni kwa ajili ya Mwanza Press Club. Nilichoheshimu kwamba licha ya package ilikuwa ndogo, lakini networking and connection, na ndio iliyonifanikiwa kutoka hapo. Kwa hiyo leo hii tunatangaza rasmi kwamba tumepokea vijiti hivi kutoka kwa watangulizi wetu. Tunawashukuru wote. Mimi niwashukuru viongozi waliopita, niwashukuru sana sana kwa awamu zote. Tuna changamoto kubwa mbele yetu sisi ya kuyafanyia kazi matatizo yetu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kuwa na teamwork, ndio msingi wa kwanza, lakini commitment ni namba 2 ya kipaumbele chetu, na vile vile hekima, wisdom. Tusije tukaziona sisi ni viongozi basi hatutaki kuwasikiliza walioko nje. Mwanza Press Club ina watu wenye akili kuliko sisi. Tuheshimu mawazo yao, tuyachukue mawazo yao, tuyafanyie kazi, tuyachakate, tushikamane, tuhakikishe kwamba tunakwenda pamoja. Lakini vile vile maliziano, arbitration and reconciliation, maliziano jamani. Ndio tulikuwa tumegawanyika kwenye magrupu, lakini tukae, kama kuna mambo ambayo yanavunja umoja wetu tukae tuyamalize. Lakini vile vile tuamini tu kwamba tunaishi kwenye dunia ya good governance, utawala bora. Lazima document ya kwanza ukifanyia kazi ni katiba ya Mwanza Press Club. Tuiheshimu.
Baada ya hapo tuheshimu katiba ya UTPC kwa sababu ndio mama, ni umbrella. Lakini vile vile tuheshimu, tufanye kazi yetu kwa kuheshimu katiba ya nchi, tuheshimu na malengo mengine ya kimataifa. Tufanye kazi zetu kwa misingi ya Sustainable Development Goals. Wafadhili wote sasa hivi ukizungumza vitu hewani hawatakuelewa. Watakwambia msingi wake ni nini. Kwa hiyo tuheshimu utawala bora, tuwasikilize wanachama. Na mimi nazungumza sisi ni kama interim leadership. Sisi ni kama viongozi wa muda tumpito. Tuna mwaka mmoja. Kwa hiyo tukufeli kwa sisi ina maana ni total commitment ya kwamba tutawajibika katika collective accountability. Yaani kama leo tujifunze leo wanachama waliposema tunataka uongozi wote utoke na uje mwingine, the voice of the members ya wa association ndio hiyo. Kwa hiyo tuna muda mchache sana wa mwaka mmoja. Tusahau ya nyuma, tukae vile vya ndani tutakaa tuje tuviongelee. Mwanza Press Club ina historia yake, hatufungwi kutafuta fedha sehemu nyingine, japokuwa UTPC ndio klabu mama, tutafuata do and don'ts zake, mkurugenzi yupo pale, tutakwenda. Kwa hiyo mimi naahidi tu kama Mr. Chairman nitaongoza, lakini nitaongoza kwa kufata misingi ya mawazo kutoka kwenu. Kidogo ambacho tunakijua sisi kama viongozi tutakifanyia kazi. Kuanzia leo tuishi katika ulimwengu mpya. Na nihitimishe tu kwa kusema nawashukuru sana. Heshima ya kura ni matokeo ya future yetu ya Mwanza Press Club, na ningependa baada ya mimi na wenzangu wapate nafasi moja moja kuja kuzungumza, lakini all in all, kamiti ya uchaguzi ambayo ilikuwa ya Mr. Kassan na dada yetu Elida Kileo, tunaishukuru kwa sababu kujitoa kwao kuja hapa, it is weekend, lakini wamekuja, tumefanya nao kazi. Basi kama tulikwazana tusameane jamani, yawezekana hata wakati tunakuja humu wengine tulikuwa tuna tofauti kidogo, lakini tofauti ndio ubinadamu wenyewe. Hamna binadamu ambaye ni perfect. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya nukuu. Albert Einstein yeye aliwahi kuzungumza kwamba we cannot solve our problem with the same level of thinking which created them. Hapa wajumbe walioingia hapa ni kama wawili tu. Kwa hiyo sisi ni wapya, hatutaki tuje tufeli hapa. Lakini na wenzetu walioingia wamefanya kazi zao. Nafikiri kuja kurudi hapa ni credit ya members humu ndani kwamba wameona wamefanya kazi zao. Turejee. Na la mwisho tutoke hapa na historia kwamba tumekabidhiwa kijiti, tunachotakiwa ni kuonyesha tumefanya vipi. Kama tutashindwa kuonyesha kwa mwaka mmoja, mimi nawaahidi wajumbe hatuna haja ya mwakani kati yetu sisi hapa kusimama. Tuwape nafasi wengine wenye akili mpya waweze kufika. Lakini approach ya Kaka Kassan, wanasema siku zote kuigilizia sio kubaya. Unaweza kwa sababu ukawe naye, ukiwa naye karibu unaweza ukadesa kwamba alikuwa anafanya vipi. Alikuwa kuna watu wanauliza hivi UTPC inakwendeje? Mimi nilikuwa nasoma historia ya UTPC, unaona kwamba inakwenda tu, ina grow up, ina grow up nzuri, management yao, mifumo, institutional framework, wana ripoti za ukaguzi, wana manual, policy za ndani, kila kitu. Ni kwa ajili ukiuliza teamwork ya wazidi watu 7 ambao wanaibeba UTPC, ambao leo UTPC is doing better than MST na klabu nyingine zote, lakini tunayo hapa na sisi ofisi yetu ni hapa. Let us copy and paste vile ambavyo tunafikiria ni vizuri. Nawashukuru sana, nawashukuru sana ndugu wajumbe. Tunaahidi kwamba uongozi wangu mimi utakuwa ni total commitment kutoka kwenu, na sio sisi tuliochaguliwa hapa tujione sisi ndio tuna power. Hapana, approach hiyo katika karne ya 21 haipo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na nitoe nafasi kwa wajumbe, tuanzie kwenye kamati tendaji kwenda hivi, angalau wawashukuru wapiga kura wao, alafu then tuendelee na taratibu nyingine. Asante sana.
Ndugu wajumbe, habari za wakati huu? Hongereni kwa uchaguzi mzuri. Sisi jamani ambao tumepata nafasi hii ya kuingia kwenye awamu hii fupi ya uongozi, tunawashukuru. Binafsi pia nawashukuru kwa nafasi hii, na kikubwa zaidi ni kuahidi ushirikiano. Wajumbe na viongozi tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kufikia azma ambayo tunaikusudia kama chama. Tuna mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana. Tuanze upya ili tuzidi kusonga mbele zaidi. Kwa hayo machache nawashukuru sana jamani.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe wote wale walionipigia kura na ambao hawakunipigia. Hiyo ndiyo demokrasia.
Lakini nataka niseme jambo moja kubwa. Mimi nikisimama hapa najivunia sana Mr. Kassan. Nakumbuka kipindi kile tunaanza uandishi nilikuwa namsumbua sumbua sana. Mara niende ofisini, mara nini, photocopy nini, lakini leo tuko naye hapa. Nashindwa kuzungumza sana maana mengi bosi wangu ameshazungumza na ndo tumeingia kazini hivyo, lakini niseme moja. Hapa katikati tumeonekana tunadharaulika dharaulika, lakini kwa jiji kama Mwanza ambalo lina mapesa lina nini, haina sababu kwa nini UTPC MPC tusiwe hata na daradara zetu inaandikwa Mwanza Press Club. Tuwe na viwanja, tuwe na miradi, kwa sababu tuko kwenye jiji la fedha. Na mimi niwaombe wajumbe hawa tufanye kazi, tuingie kazini. Mimi nawashukuru sana, tukutane kazini.
Ndugu mwenyekiti mteule na wajumbe wateule, katibu mkuu, mweka hazina, nadhani kazi tuliyofanya mwishoni mwishoni mwa mwezi wa tano hii imeniwezesha nirejee katika kamati hii. Ilikuwa ngumu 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 sana, lakini tumejitahidi. Twende UTPC hakuna hela, twende wapi hakuna hela, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na wajumbe nazidi kuwashukuru sana. Ni mjumbe wa kamati tendaji ya MPC. Ndugu mwenyekiti, tutashirikiana na wenzetu bila kuchoka. Ushauri pale tunapohitajika tutazidi kuutoa kama mzee wa kamati tendaji. Asante sana.
Wajumbe ni washukuru sana kwa nafasi ambayo mmeweza kutupatia. Kwanza kabisa niseme kwamba wakati wa sera umeisha, nyakati za uchaguzi zimepita, matokeo yametoka, nanyi ninyi mmetukabidhi sisi zigo hili kulifikisha mahala salama. Huwa naamini sana kupitia masuala ya ndoto kubwa. Kimoja cha msingi ambacho kizungumza Bwana Nashon hapa kuhusiana na daladala ni ndoto kubwa. Kwa hiyo tu ote ndoto kubwa ambazo baadaye tunaweza tukafanya matokeo ndani yake, au tunaweza tukafikia level fulani ambazo ni za kimaendeleo zaidi. Kwa nini sisi tushindwe? Niko tayari kumsaidia mwenyekiti na ninathamini sana chozi alilolimwaga Mr. Cassian, rais wetu wa UTPC, alipozungumza na mpaka ikafika kipindi chozi likamtoka, mtu ambaye kwetu sisi wengi ni kioo kwake. Tunajua kabisa kwamba ni thamani kiasi gani chama hiki na umuhimu wake jinsi ilivyo. Tokea awali nilikuwa nimepanga kwamba sitogombea nafasi yoyote, lakini mara baada ya kuona kwamba Mr. Cassian na chozi lake lile akalitoa, nikawa najiuliza sana maswali mengi kuhusiana na chama hiki. MPC ni nani? Mpaka sisi yeye akasimama hapa kama kaka yetu, mzee wetu, baba yetu, na hapa anazungumza mbele yetu tena kwa machungu kiasi hiki. Kwa hiyo nikajitafakari, mwisho wa siku tukaingia kwenye mchakato, matokeo yametoka, nasi tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji. Mwenyekiti, niko bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba safari hii pamoja na wajumbe na ninyi wanachama ambao ndio silaha yetu kufika kule ambapo tunahitaji kufika. Asanteni sana.
Mimi niwashukuruni kwa kura zenu, lakini niombe tu kitu kimoja. Bila ninyi sisi hatutaweza. Naomba tu tushirikiane wote. Tunakwenda kujenga taasisi hii kwa pamoja. Sisi hatuna uwezo wa kwenda zaidi bila ushirikiano wenu. Kwa hiyo tunaombeni sana ushirikiano ninyi kama wanachama, lakini sisi kama viongozi tuongeze ushirikiano maradufu ili tutoke hapa tulipo twende kule ambako tunakusudia. Asante.
Asante. Tumshukuru Mungu wetu ambaye ametuwezesha kufanya jambo hili kubwa katika chama chetu cha waandishi wa habari. Lakini nawashukuru sana ninyi ambao mmetuwezesha pia kuwepo katika meza hii hapa mbele. Mimi nawashukuru sana UTPC sana sana sana, mkurugenzi, afisa program Mary Ngoboko na wengine wote. Wamekuwa ni watu ambao wakituinspire mara nyingi kujiunga na umoja huu.
Nafahamu wapo wanachama wengi sana, waandishi wa habari wazuri, lakini hawapo hapa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kuwa nilishawishiwa na nilipewa mambo mengi kuhusiana na MPC, nitatumia muda wangu kuhakikisha tunawaunga wanachama wengi zaidi, MPC inakuwa kubwa, kwa sababu siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Jamani, asanteni sana. Hapa kazi tu, ushirikiano ndio jambo la msingi. Amina.
Nawashukuruni nyote mlionipigia kura na ambao mlimpigia dada yangu hapa. Nafurahi sana kumuona Deus Bugaywa ambaye alikuwa mwenyekiti wetu, ambaye nilimkampenia mwaka 2012 wakati naondoka ofisini akawa mwenyekiti. Naamini umenikampenia pia. Lakini la msingi tu niseme kwamba tupongeze uwezo wa kuvumilia alionao Mr. Kasa. Hata juzi nilikuwa na madam hapa Dodoma, akawa anatuambia kwamba kama unaona kuna shida nipigie hata mimi. Unaona? Tukitazama ile taarifa, kwa mfano tulikuwa tunatazama na mheshimiwa pale kwenye yale mahesabu, sehemu nyingi zimechanganywa, lakini yeye amesimama kwa ajili ya wale viongozi, anasema wanajifunza. Huyo ni mtu ambaye anatupa pesa. Imagine. Kwa hiyo bado ni mzazi. Nikienda mbali zaidi, sisi juzi wakati namalizia, kuna mtangazaji wetu mmoja alikosea kutaja jina la rais wa Namibia. Asubuhi sijui kwenye kipindi, mzee akatuma message huyu kwamba mwambie Michael, mwambie huyu anayetangaza jina linatamkika hivi. Unaona? Kwa hiyo bado yani ni mzazi, yani anatulea sisi kama wazazi, lakini kama MPC lazima tujue kwamba umri unaenda. Kwa lazima tujifunze namna ya kujitafutia chakula. Na tunavotoka hapa lazima tukumbuke kulipa ada. Asanteni.
Nashukuru sana wanachama wenzangu kwa kunipatia kura kuwa katibu mkuu wenu. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini sisi tunashindwa kufanya mkutano. Kwa hiyo juhudi mnazoziona hapa ni za watu watatu ambazo sikuona kuna umuhimu gani sisi kwenda UTPC kule wakati tulishapewa mji kujitegemea. Kwa hiyo hata mawazo ya kuja humu ni ya sisi kwamba ni lazima tujitegemee siku zote. Mimi na mwenzangu hapa mwenyekiti na kabineti yote hii tutahakikisha kuwa tunapata fedha za kutosha, tutaandika miradi, tutatafuta wafadhili, hata tutamconsult Mr. Kassan namna gani tunaweza tukapata pesa. Nadhani tutafika tu, kunaweza tukawa tuna pesa kidogo tukafungua hata uwakala wa CRDB popote, hata sauti kule, at least tupate chochote. Nadhani tutafika mbali tukija kukaa kama kamati tendaji. Asanteni, mimi sina mengi.
Jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nashukuru sana kwa kuwa na imani kubwa na mimi, lakini kitu ambacho naweza kuwaambia, MPC ipo salama, mali zenu zipo salama. Kwa hiyo nina imani kabisa tutaendelea kushirikiana na viongozi waliopo na tutafanya vitu vikubwa tofauti na huko tulikotoka.
Asanteni ndugu wajumbe, na ndio tumefunzwa hivyo kutoa shukrani kidogo kwa wale ambao walikuwa wapiga kura, lakini vile vile nipende tu kutambua rasmi uwepo wa kaka Deus Bugaywa ambaye naye alikuwa ni mwenyekiti wa Mwanza Press Club kabla ya Osoro. Unamwona kule bwana? Yes, sasa hivi ni msemaji wa mabasi yaendayo kasi. Kwa hiyo waona jinsi alivyo, yani unajua kwamba amesikia uchaguzi lakini amekuja angalau kutupa motivation. Kwa hiyo cha msingi tuishi hivyo. Tuliona juzi Magufuli alipokuwa South Africa na Kikwete, wakati wanatambulishwa watu wakashangaa wakasema hii kacha ya wapi hii? Yaani rais aliyetoka madarakani na rais aliyoko mnasafiri ndege moja mna, lakini ndio mila na desturi za sisi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo machache, niseme tu rasmi kwamba ikiwa ni saa, isomeke hivyo kwenye minutes, saa 9 na dakika 18 kwamba nimefunga mkutano huu rasmi, na niwatakie tu weekend njema ndugu wanachama wote, tuwe na amani katika weekend hii. Asanteni sana.